Akizungumza pembezoni mwa kikao cha sita cha Baraza la Mazingira la Umoja wa Mataifa UNEA 6 kinachoendelea jijini Nairobi, Inger Andersen amesema mchango wa China katika uhifadhi wa mazingira hasa
China has been a phenomenal partner with the United Nations Environment Programme and with our multilateral environmental agreements. And China was the president and held the presidency for a very big biodiversity convention, COP15, that landed a whole new agreement we refer to as at the Kunming Montreal Global
uhifadhi wa bioanuwai na kupunguza utoaji wa gesi ya kaboni ni kielelezo kwa mataifa mengine duniani kuwekeza katika utunzaji wa mazingira.
So China has been stepping up, China on the biodiversity side. But I also have to say that on climate it's very interesting. China is and has made commitment to reach net zero by 2060 and is currently the country that has the highest production and the highest installed capacity of renewable.
Akirejelea miaka ya nyuma, Andersen amebainisha kuwa miradi mingi inayohusisha China imeacha athari kubwa kwa ulimwengu.
I've had the privilege of visiting Hainan. Very interesting, very unique ecosystem. I'm also aware of the extraordinary work that China is doing in restoration in the northern part of China with amazing ecosystem restoration. I'm aware of what China is doing on anti-desertification, sand and dust storms, which is very interesting. I think it's President Xi who speaks about lush mountains and lucid rivers, and I think that that is so poetic and so real, and that sets a very nice goal that every person can relate to.
Maelfu ya wajumbe kutoka nchi 182 wanachama wa Umoja wa Mataifa wanakusanyika kwa ajili ya mkutano huo kujadili namna ya kubadilisha matatizo matatu ya kimazingira yanayokumba dunia, hii ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa, upotevu wa bioanuwai na uchafuzi wa mazingira. Chini ya kauli mbiu ya hatua zenye ufanisi, jumuishi na endelevu za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, upotevu wa bioanuwai na uchafuzi wa mazingira, kikao cha UNEP kilichoanza tarehe 26 mwezi Februari na kinapaswa kuendelea hadi tarehe 1 mwezi Machi kinajumuisha mfululizo wa midahalo ya ngazi ya juu, mazungumzo ya pande nyingi na zaidi ya hayo matukio 30 rasmi.